Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio alileta ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa wanamuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu wanajizuia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo mengi ambayo ni miujiza ya mtume sallallahu alaihi wasallama, ikiwemo muujiza wa dua. Ndugu zangu katika imani, namna gani dua inavyofanya kazi. Tukaona katika kipindi kilichotangulia kwamba Abu Jahal alipowafuata makafiri wenzake katika msikiti wa Maka, kwa sababu wenyewe ndio walikuwa ni viongozi pale, anawaambia kwamba Muhammad akija kusali hapa wakati akisujudu, nani ambaye ataenda kwenye nyumba ya fulani bin fulani, jana walichinja ngamia, yale matakataka mauchafu, yale matumbo tumbo, Muhammad akisujudu basi wamwekee mgongoni mwake. Alafu baadaye akaiambia nafsi yake kwamba mimi ndio nitafanya hiyo kazi, nitaenda kuchukua yale matakataka, alafu akisujudu mimi nimwekee mgongoni mwake. Basi huyu shaqii muovu, jitu jinga, likafanya hiyo kazi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja msikitini anaswali mpaka akaenda sijida. Alipofika sijida, ndugu zangu katika imani, Aba Jahal anachukua ile matakataka, anakuja anamwekea mgongoni mwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hainui kichwa chake kutokana na hali yuko anasali. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ile hali anaiona, anasema wallahi sina uwezo wa kwenda kutoa vile vitu pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laiti ningelikuwa na nguvu ningeenda nikavitoa vile vitu, nikawafuata makafiri, nikawapiga piga vichwa vya hatari. Lakini hana uwezo. Akatokea mtu mmoja akaenda akamwambia Fatima radhiallahu anha ya kwamba baba yako yuko msikitini wakati amesujudu Aba Jahali, Mwenyezi Mungu amzidishie adhabu katika kaburi lake. Akachukua matakataka ya ngamia, matumbo tumbo, akamwekea mgongoni mwake. Fatima radhiallahu anha akatoka speed. Kipindi hicho alikuwa ni Juhairia, sababu Juhairia katika lugha ya Kiarabu ni mwanamke ambaye bado mdogo mdogo, ana uwezo wa kukimbia. Kwa hiyo akatoka anakimbia mpaka msikitini, anamkuta baba yake ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesujudu na matakataka yapo mgongoni mwake. Allahu akbar. Ile hali akatoa elimu uchafu, akaanza kuwatukana wale makafiri mashenzi wanamwekea uchafu baba yake. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akainuka, halafu akamalizia ile sehemu ambayo ilikuwa imebaki katika sala. Baada ya kumaliza hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallama sasa anawaombea dua.
Anawaombea dua. Ndugu zangu katika imani, ni dua gani aliyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, Allahumma alaika bi Abi Jahl ibn Hisham wa Utbah ibn Rabi'a wa Shaybah ibn Rabi'a wal Walid ibn Uqba wa Umayya ibn Khalaf. Akawataja majina pale mpaka watu 7. Allahu akbar. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kwamba fawalladhi ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhaq laqad ra'aytu alladhi samma sar'a yawma badri thumma suhibu ila alqalibi qalibi Badr. Anasema na hapo kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye alimtuma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa haki. Wale wote ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja majina walikufa katika vita vya Badri. Wale maswanadidi Quraishi, wale ambao walikuwa wanajidai kwamba ni watemi wa Kikuraishi, walikufa katika vita vya Badri, akiwemo Abu Jahali, akiwemo Umayya bin Khalafi na wengine na wengine makafiri makubwa wakubwa. Alafu pakawa kuna mashimo katika ile sehemu ya Badri, pakawa mashimo, wale makafiri makubwa wote wakatupwa kwenye yale mashimo. Halafu baadaye wameshatupwa kwenye mashimo na mawe yakafuata juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza kuwaambia, kuwaita, ya Aba Jahl ibn Hisham, je, umepata yale ambao alikuahidi Mwenyezi Mungu? Sisi tumepata yale ambayo alituahidi Mwenyezi Mungu ni ya kweli, na nyinyi mmepata. Anaanza kuwasimanga. Kwa sababu gani? Kutokana na vitendo vibaya ambavyo walikuwa wakivifanya katika uhai wao. Ndugu zangu katika imani, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hawa ni mizoga hii ya kikafiri unazungumza nayo haisikii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Ibn al-Khattab, ya Umar, hawa wanasikia zaidi kuliko wewe unavyosikia, lakini hawawezi kusema tu. Anasema Abu Qatada radhiyallahu anhu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewarejeshia uhai, wakasikia yale maneno ambayo taubihan lahum, maneno makali ambayo aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, dua za mitume ni hatari. Dua za mitume ni hatari, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hawa katika muujiza wa dua, wale wote aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallama walikufa katika vita vya Badri. Aina nyingine muujiza wa dua, ndugu zangu katika imani, aliyoufanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mkasa wa Aba Huraira radhiallahu anhu waardah. Aba Huraira yeye alikuwa yuko na mama yake. Mama yake alikuwa si Muislamu, ni mshirikina, ni kafiri. Aba Huraira amesha slimu, ameshaingia katika dini. Kaslimu mwaka gani? Kaslimu mwaka wa 7 katika vita vya Khaibar. Baada ya kuslimu akawa anamlingania mama yake, anampiga dawa mama yake aachane na ushirikina, aingie katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, nikamlingania mama yangu. Abu Huraira anasema siku moja mama akasema maneno mabaya kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale maneno yakanichafua nafsi, nikachukia vibaya sana. Alafu nikaanza kulia, anasemwa vibaya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anasema Nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ninalia, nikwambia ya Rasulullah, mama yangu ni kafiri, mama yangu ni mshirikina, huwa nina desturi ya kumlingania aingie katika Uislamu, lakini leo ameleta jipya ya Rasulullah, amekusema vibaya. Abu Huraira anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, udu Allah an yahdia umma Abi Huraira. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ya kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anapokuwa na matatizo, yale matatizo nabii anakuwa nayo na yeye anapata tabu anapomuona Muislamu mwenzake amepata matatizo, anasikitika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua mama yake na Aba Huraira. Ni dua gani aliyoiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, Allahumma hdi umma Abi Huraira, e Mwenyezi Mungu muongoze mama yake na Aba Huraira. Khalas, dua imemalizika. Aba Huraira radhiallahu anhu anasema nikaondoka hali ya kuwa nina bishara ya dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi nikaenda mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikagonga mlango wa kuingilia, nikakuta mlango umefungwa mughlaqo, na si kawaida mlango kufungwa. Alafu nikasikia nyayo za mama ndani anatembea, alafu nikasikia maji yanamwagika. Mama yake na Aba Huraira radhiallahu anha akamwambia kwamba ya Aba Huraira, tulia makanaka ya Aba Huraira, tulia hapo hapo mpaka nimalize kazi huku hapa niko nafanya. Abu Huraira nasikia maji tu anachuruzika. Kumbe mama yake na Aba Huraira alikuwa yuko anaoga. Anasema Aba Huraira alipomaliza mama kuoga akavaa nguo safi na akajitandia. Allahu akbar. Alafu akaja akafungua mlango. Alipofungua mlango, jambo la kwanza kusema akasema, ya Aba Huraira, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahu akbar. Aba Huraira aliposikia mama yake ametamka shahada, katamka kalimati tauhid, neno ambalo ukilisema umesalimika, ukilisema haukufanya vitenguzi vyake, unaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema ya kwamba farajatu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama faataituhu wa ana abki min alfarah, nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama nikamwambia hali ya kuwa ninalia kutokana na furaha. Analia kutokana na furaha, ndugu zangu katika imani. Na hili jambo lipo. Kuna wale ambao wanacheka mpaka machozi yanatoka, furaha imezidi ya kicheko mpaka mtu analia, machozi kabisa yanateremka. Kuna wengine kucheka, mtu anacheka mpaka machozi yana nini yanatoka. Wengine wanacheka mpaka anaanguka chini kama limzigo di. Ndugu zangu katika imani, Aba Huraira baada ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba mama yake ameingia katika Uislamu na ametamka shahada, Ya kwamba akamwombea, akataka nyingine, akasema ya Rasulallah ud'u Allah an yuhabbibani ana wa ummi ila ibadihi almu'minin. E Mwenyezi Mungu, ewe mtume Mwenyezi Mungu, nakuomba uniombee dua kwa Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na mama yangu, waumini watapokuwa wanatutaja basi wawe wanatupenda, waumini wawe wanatupenda. Ndugu zangu katika imani, Allahu Akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallama sio bakhili katika dua. Akaomba dua, akasemaje? Akasema Allahumma habib abdaka hadha, yani Aba Huraira wa ummahu ila ibadika almu'minin wa habib ilayhim almu'minina. Anasema Aba Huraira, fama khalqu mu'min yasma'u bi wala yarani illa ahabbani. Allahu Akbar. Hadithi ambayo kaitaja Imamu Muslim katika sahihi yake. Mtume akaomba dua, ewe Mwenyezi Mungu, mja wako huyu Aba Huraira pamoja na mama yake, jalia Mwenyezi Mungu wapendwe na Waislamu, na ujalie Waislamu wawapende, wenyewe wawapende Waislamu na Waislamu wawapende. Allahu Akbar. Aba Huraira anasema ya kwamba mtu yoyote yule ambaye alikuwa akisikia jina langu na akisikia jina la mama, basi anatupenda kwa dua, muujiza wa dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, Aba Huraira ni sahaba mtukufu ambaye anaitwa Abdurrahman ibn Sakhari Ad-Dausi Al-Yamani radhiyallahu anhu wa arda. Ni mtu wa Yemen. Aba Huraira radhiyallahu anhu, baba yake alikuwa ni miongoni mwa viongozi zamani huko wa Hadhramaut, alikuwa ni mfalme. Akasilimu mwaka wa 7, mwaka katika vita vya Khaibar. Akaenda Madina pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Halafu Aba Huraira anakaa Madina. Kazi yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuchota ilmu kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Leo hii wanatokea baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na Uislamu. Mtu anasema eti Aba Huraira ni kafiri. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unaposema kwamba Aba Huraira ni kafiri, umebakisha kitu gani katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ina maana ya kwamba mambo yote ambayo Aba Huraira amepokea ni ya uongo. Na ndiyo sahaba ambaye amepokea hadithi nyingi kuliko masahaba wote wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu atashtuka ndugu zangu katika imani, ni kwamba Aba Huraira radhiallahu anhu kama anavyoeleza kwamba watu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanafanya biashara, watu wanafanya biashara kwenda na kurudi. Mtu anatoka Madina anaenda Sham, kwenda ni mwezi mmoja, kurudi ni mwezi mmoja, miezi miwili yuko njiani, bado zile siku za kukaa kule kwa ajili ya biashara, ima kuuza au kununua. Lakini Abu Hurairah anasema, lakini mimi nilikuwa nalazimiana na Mtume, nilikuwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nahifadhi kila anachosema. Ndugu zangu katika imani, yawezekana mtu akakaa na shekhe muda mrefu asipokei mambo mengi kutoka kwake, lakini akatokea mwanafunzi mwingine akakaa na shekhe muda mfupi akapokea mambo mengi kutoka kwa shekhe.
Kwa sababu gani? Ni kutokana na namna gani hawa wanafunzi wamelazimiana pamoja na shekhe. Inawezekana mtu anakaa na shekhe ni jina tu, anakaa muda mrefu lakini hachukui kutoka kwake. Lakini Abu Huraira alikuwa ni kusoma tu usiku na mchana. Hana mke kipindi kile kwamba atashughulishwa na wake na watoto au biashara, hapana. Yeye alikuwa ni miongoni mwa ahlu sufa, wageni wa Kiislamu ambao hawana sehemu ya kukaa. Geto lao ilikuwa ni msikitini, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Madina. Sehemu ya mwisho palikuwa sehemu maalum inaitwa ni ahlu sufa, inajulikana. Ndugu zangu katika imani, walikuwa ni mafakiri, hali zao ni mbaya, lakini hao ndio ambao waliibeba hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu anasema Aba Huraira hapana, huyo afai, ni kafiri. La ilaha illallah. Huoni uoga wewe kusema Aba Huraira ni kafiri, si Muislamu? Ndugu zangu katika imani, Aba Huraira radhiallahu anhu ni moja miongoni mwa maswahaba ambao walipendwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hii ndugu zangu katika imani ilikuwa ni muujiza wa dua. Muujiza wa dua, ndugu zangu katika imani, ambao Aba Huraira alitusimulia ilitokea kwa mama yake mzazi. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikiwa ni sababu ya mama yake na Aba Huraira radhiallahu anha kuingia katika Uislamu kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ndio maana unaona Aba Huraira watu wanampenda, lakini kwa waumini wa kweli wanampenda Aba Huraira radhiallahu anhu ardah, ya kwamba Aba Huraira anapotajwa tu mtu anasema radhiallahu anhu, kitajwa tu Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, hii ni kwa sababu ya muujiza wa ile dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na vile vile akitajwa mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu ardah, watu wanampenda. Ni kwamba Aba Huraira amekuwa katika nyoyo, katika vifua vya Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule muujiza wa dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, miujiza ya dua ni kwamba mtu ambaye anaombewa dua na mtume sallallahu alaihi wasallam ni hatari sana. Ile dua inafanya kazi. Ikiwa kaombewa dua mbaya, basi anakufa. Akitaka muangamize, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mtu anaangamia. Na akitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia dua nzuri kufanikisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mtu anamfungulia. Ndugu zangu katika imani, hii ni aina ya dua ambazo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba. Kwa hiyo dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna dua ambazo ni za kheri na kuna dua ambazo ni za shari. Kwa hiyo na dua zote hazikawii. Akiomba ya kwamba Mwenyezi Mungu mtu fulani mfanye hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakubali dua yake bila kukawiza, kama tulivyoona katika ule muujiza wa dua kama alivyoelezea Anas bin Malik radhiallahu anhu. Ilipofika siku ya Ijumaa, yule Arabi bedui akaingia msikitini, anamwambia ya Rasulullah, hakuna mvua, tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu mvua iteremke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaacha hutuba, anaomba dua, Mwenyezi Mungu, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. E Mwenyezi Mungu tuteremshie mvua, Mwenyezi Mungu tuteremshie mvua, Mwenyezi Mungu tuteremshie mvua. Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema kabla watu hawajatoka msikitini mvua inaanza kunyesha.
Kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, dua ni silaha ambayo ni kubwa sana. Dua ni silaha ya ajabu ndugu zangu katika imani. Mwanadamu anapoombewa dua, Allahu akbar, dua ni hatari ndugu zangu katika imani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba okopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile dua ile ya mtu ambaye amedhulumiwa haina kiziwizi kati yako wewe wala kati ya yule mwombaji. Yani kwa maana baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana inapanda ni moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali bila wasiwasi. Na ndio katika hadithi nyingine ikaja, walau kana fajira fafujuruhi ala nafsi, hata kama yule aliyedhulumiwa ni kafiri, si Muislamu, akidhulumiwa akiomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua yake. Huyo ukafiri ni ukafiri wake, sio katika kumdhulumu mali yake. Ndio baadhi watu wanasema makafiri wao ni kuchukua tu mali zao. Hapana, ikiwa ni mali yake inaachwa. Ukichukua mali yake katika njia ambayo si ya kisheria, akiomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba la ansurannaka walau baada hin, katika hadithi al-Qudus, yule mtu ambaye anadhulumiwa ya kwamba nitakunusuru hata ikiwa ni kwa muda mfupi, hata kama ikiwa ni kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miujiza ya dua ni miujiza mikubwa sana. Dua ina maajabu ndugu zangu katika imani. Allah Allah, tushikamane na dua. Unapofikwa na matatizo, mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakunusuru kutokana na hali uliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atujalie tu na dua mustajaba. Mwenyezi Mungu atujalie tu na dua mustajaba. Mwenyezi Mungu atujalie tu na dua ambazo ni makbul. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.